Katika kupitapita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na posti moja ambayo inamhusu Haji Manara na yale ambayo ameyafanyia Simba. Nikaona kuna kitu ambacho mwandishi ameweza kuandika vizuri sana, anajiita Official Felix TZ. Nikaona hapana, kwa kile ambacho amekiandika, hebu ni share na wewe mwanafamilia wa Talent Online TV tuone kwamba wewe comment zako ama mchango wako kwa kile ambacho yeye Felix Official Felix TZ alichokiandika unakichukulia uzito gani, ama wewe unaonaje kile ambacho amekiandika. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe kwamba unaweza pia kuachia comment yako tufahamu kwamba unatupata ukiwa mashariki, magharibi, kusini ama kaskazini mwa Tanzania. Nchi za nje pia itakuwa ni poa zaidi ukicomment ili tufahamu kwamba tunaenda sawa na familia ni kubwa sana ya Talent Online TV. Of course pia unaweza ukaniita Kalian Mchana, utakuwa hujakosea. Sasa huyu jamaa ambaye anajiita Official Felix TZ anasema Haji amewarahisishia Simba. Anasema kama ni msanii ningemuita Michael Jackson, na kama ni mchezaji basi ningemuita Ronaldo ama Messi. Yes, ni super talented sportsman wa mpira Tanzania. Anaishi kwenye roho za Watanzania, hasa mashabiki wa Simba. Tafiti zinaniambia Haji Manara ni jina pekee kwa nchi hii tangu ipate uhuru kuheshimisha cheo cha usemaji wa timu, yani Simba. Ameweka heshima katika cheo ambacho awali hakikuheshimika kama ilivyo sasa. Nyakati alizopitia Simba Sport Club ni nyingi zenye changamoto kubwa, lakini hili halikumfanya Haji ashindwe kufanikisha lengo lake. Alipanda mbegu ambazo amezivuna, lakini pia na matunda ambayo wanasimba wanaendelea kunufaika nayo. Haji ametumia nguvu kubwa kuwarudisha na kuwafanya Watanzania hasa wanasimba wahudhurie viwanjani kama zamani. Zile do or die kwa Mkapa, hatoki mtu, ama zao ama zetu na kadhalika, ni product ambazo Haji alizitengeneza na kuaminika hadi leo sokoni. Kwa jicho la kawaida ni rahisi kusema Simba ni kubwa kuliko Haji, lakini mchango wake ni chachu ya ukubwa wanaoimba. Legacy aliyoiacha Simba ni ngumu kupotea. Haji alifanikiwa kufanya mpira upendwe zaidi na kila aina ya watu. Hamasa zake ndani ya Simba zilifanya mpira uwe kitovu cha kuwaunganisha watu tofauti tofauti kutoka kwenye sekta tofauti. Sio kwamba haikuwa hivyo, bali ametumia kama katalisti ambaye amechochea na kufanya liwe ni jambo la haraka zaidi. Kwenye suala la hamasa, no doubt, Simba inaishi kwenye misingi yake, inaishi kwenye mifumo yake, inaendeleza pale alipoishia. Ametengeneza mfumo ambao hata asipokuwepo jina, njia ni ile ile, hawabadiliki. Aina ya hamasa wanazozifanya ni njia zake. Imezoeleka na sasa hawatumii nguvu nyingi. Kila mwanasimba anahamasika, imekuwa ni kawaida kwao kutokana na kuzoea zile hamasa ambazo Haji alitumia nguvu nyingi kuhakikisha anafanikisha hilo. Licha ya mechi kuonyeshwa kila mahali, lakini mashabiki hawaachi kwenda uwanjani. Mfumo alioacha Simba ni mzito. Yes, nao ni mwananchi. Kama atapata muda wa kutosha, huenda akaacha historia nyingine kubwa Jangwani na Tanzania kwa ujumla. Kuna wasemaji, wanahamasishaji, alafu kuna Manara. Kufanya kazi kwenye timu zote mbili, hasa kwa nafasi yake, si jambo jepesi. Inahitaji jicho la kipekee kulijua hilo. Alimaliza hivyo. Bwana huyu jamaa ameandika maneno kuhusiana na Haji Manara. Nadhani pia kile ambacho nimekisoma utakuwa umenipata zaidi. Mimi niseme sina la ziada. Sasa kubwa zaidi, naomba achia comment hapo. Unaonaje hichi ambacho alichokiandika Official Felix TZ? Nami nikakusogezea moja kwa moja. Mimi sina la ziada, nikukumbushe kwa mara nyingine, hii ni Talent Online TV.